Nijifunze kile ambacho Mungu alinipa. Mara nyingi nimekuwa nikihubiri sana hapa, lakini leo tupo kimataifa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa napenda kufundisha kwa mifano ili mtu aweze kunielewa. Ninazungumza na Watanzania, nazungumza na Afrika yote. Somo linasema kurudisha kanisa kwenye asili yake ya utakatifu. Kurudisha kanisa kwenye asili yake ya utakatifu. Mungu alinipa ujumbe kwa ajili ya kurudisha kanisa kwenye asili yake ya utakatifu. Kwa nini kanisa lirudi kwenye asili yake? Ni kwa sababu kanisa limeacha asili ya kimungu na kuchukua asili ya dunia. Leo dunia imechukuliwa na kuingizwa kanisani. Hautaona utofauti kati ya mlokole anayesema ameokoka na mpagani ambaye hajaokoka. Ukiwachukua ukiwaweka hapo uwezo ukatofautisha. Ni kwa nini? Kwa sababu dunia imeruhusiwa, imechukuliwa dunia na kuingizwa kanisani, na ilipoingia dunia kanisani, mitindo yote ya kidunia leo iko ndani ya kanisa. Lakini ashukuriwe Mungu, ameniita, amenichagua kwa ajili ya kulihubiri kanisa la Tanzania, kanisa la Afrika. Mungu anataka uamsho, kanisa lirudi kwenye asili yake ya utakatifu, ili waliookoka watembee katika sura ya waliookoka katika asili yake. Nikurudishe nyuma kidogo, kanisa la nyuma kidogo, watumishi walioitwa kabla yako wewe, kabla yetu, tuone kanisa ambalo Mungu analolitaka kanisa litembee, kanisa la Tanzania litembee katika hali ile ana Mungu anayotaka. Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Kwa nini hawa nimesema licha benchi hapa? Kwa nini hawa nimewaita? Nataka nikurudishe nyuma kidogo kibibilia, uone kanisa lilipotea wapi na uone sura ya kanisa ambayo Mungu anataka sura ya kanisa kuliona. Tunataka tujifunze kwa mtu mmoja kwenye Biblia aliyekuwa anaitwa Yakobo. Hebu sema Yakobo. Ninamchukua huyu ya kwamba kuwa Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa. Halafu huyu nachukua mfano wa kuwa mke wa Yakobo. Samahani usijisikie vibaya, nachukua mfano maana kuna Watanzania wanataka wajifunze kupitia wewe, lakini pia kuna Waafrika wanataka wajifunze. Amen. Halafu hii ni familia ya nani?
Yakobo.
Familia ya nani?
Yakobo.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Tusome kitabu kile cha Mwanzo 35 mstari wa kwanza. Mtu mmoja fungua kitabu cha Mwanzo. Nataka kusoma aliyoko huko.
Neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Yakobo.
Biblia inasemaje? Mungu akamwambia Yakobo, Yakobo anataka kupewa kazi ya kwenda kuianzisha madhabahu mahali fulani. Biblia inasema Mungu akamwambia Yakobo,
Ondoka, panda uende Betheli.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipofika kwa Yakobo akamwambia Yakobo, nataka niseme na wewe. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka uende upande kwenda Betheli. Kulikuwa kuna mji mmoja uliokuwa ukiitwa Betheli. Yakobo anaambiwa aondoke, atoke mahali alipozoea kuishi, aondoke aende Betheli. Kule Betheli akafanye nini? Kuna kazi anapewa na Mungu ya kwenda kuanzisha madhabahu, ya kwenda kuanzisha kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Endelea kusoma.
Ukakae huko.
Anamwambia uende ukaishi huko, ukakae huko.
Ukamfanyie Mungu madhabahu.
Ukamfanyie Mungu madhabahu, ukamjengee Mungu nini? Madhabahu. Haleluya. Swali linakuja kwa sababu Yakobo ameambiwa aende Betheli, ana mke na familia. Je, atakwenda peke yake akaishi huko? Atakwenda peke yake akaishi huko?
Hapana.
Nasema tena, atakwenda peke yake akaishi huko?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Kwa kuwa Yakobo ameambiwa.
Inabidi Yakobo ashirikishe familia yake kwenda Betheli. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka uende upande kwenda Betheli. Kulikuwa kuna mji mmoja uliokuwa ukiitwa Betheli. Yakobo anaambiwa aondoke, atoke mahali alipozoea kuishi, aondoke aende Betheli. Kule Betheli akafanye nini? Kuna kazi anapewa na Mungu ya kwenda kuanzisha madhabahu, ya kwenda kuanzisha kazi ya Mungu. Amen.
Amina.
Endelea kusoma.
Ukakae huko,
Anamwambia uende ukaishi huko, ukakae huko,
ukamfanyie Mungu madhabahu.
ukamfanyie Mungu madhabahu, ukamjengee Mungu nini? Madhabahu. Haleluya. Swali linakuja kwa sababu Yakobo ameambiwa aende Betheli, ana mke na familia. Je, atakwenda peke yake akaishi huko? Atakwenda peke yake akaishi huko?
Hapana.
Nasema tena, atakwenda peke yake akaishi huko? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Kwa kuwa Yakobo ameambiwa, inabidi Yakobo ashirikishe familia yake kwenda Betheli. Endelea kusoma.
Yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau
Yeye aliyekutokea ulipomkimbilia Esau ndugu yako,
ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake,
akawaambia watu wa nyumbani mwake. Haleluya. Nataka nikuonyeshe asili ya kanisa ambayo Bwana anaitaka kanisa la leo liwe. Anataka kanisa la leo litembee katika mtembeo huo. Hebu sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Na kufundisha kitu ambacho Bwana anataka kanisa litembee katika asili yake. Lakini ukawa ukijua hawa walikuwa na miungu. Hebu sema walikuwa na miungu.
walikuwa na miungu.
Sema tena, wana wa Yakobo walikuwa na miungu.
Wana wa Yakobo walikuwa na miungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Walikuwa na miungu hawa wana wa Yakobo. Je, madhabahu ya Bwana inaweza kwenda kujengwa pamoja na miungu? Madhabahu ya Bwana inaweza kwenda kuanzishwa pamoja na miungu? Haiwezekani. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote aliokuwa pamoja nao, akawaambiaje? Soma hapo.
Ondoeni miungu migeni.
Akawaambia, ondoeni miungu minini?
Migeni.
Ondoeni miungu mingapi?
Migeni.
Migeni. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hawa watu walikuwa na miungu. Ndio maana kuna watu leo wamo makanisani, lakini wana nini? Wameshikilia nini?
Miungu.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Wameshikilia miungu.
Ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu.
Biblia inasema ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mukabadili nguo zenu. Maana yake watu hawa walikuwa na miungu mikononi mwao, walikuwa na miungu masikioni mwao, lakini pale wanaambiwa mukabadili na nguo zenu. Maana yake kama walikuwa na nguo za kikahaba, kama walikuwa wamevaa nusu uchi, wakabadilishe mavazi yao, wakavae mavazi ambayo yamebeba sura na utukufu wa kimungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la kwanza wanaambiwa waondoe miungu yao, lakini la pili wanaambiwa wajisafishe. Haleluya. Maana kule kukubali kuondoa miungu ni kukubali kujisafisha, lakini si kujisafisha peke yao, wanaambiwa mukabadili na nguo zenu. Nahisi kuna kitu najifunza hapo. Amen.
Amina.
Maana yake unapokwenda kuianzisha madhabahu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, lazima uangalie umevaa mavazi ya namna ipi. Bwana Yesu apewe sifa. Una muonekano gani? Amen.
Amina.
Ukoje?
Tuondoke, tupande kwenda Betheli, Nami nitamfanyia Mungu madhabahu.
Tuondoke, tupande kwenda Betheli, Nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko.
Yeye aliyenisikia siku ya
Yeye aliyenisikia siku ya shida zangu, Akawa pamoja nami katika njia Niliyoiendea.
akawa pamoja nami. katika njia niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni. Walikuwa miungu migeni, wakaanza kumpa Yakobo.
Iliyokuwa mikononi mwao.
Iliyokuwa mikononi mwao. Walikuwa wamevaa mabangili mikononi mwao.
Na pete zilizokuwa masikioni
Na pete zilizokuwa masikioni mwao. Leo nataka niseme na kanisa ya kwamba pete ni miungu. Haleluya! Unapovaa pete masikioni mwako, umeweka miungu ndani ya masikio yako. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Nao wakampa. Hapo unampa sifa. Wanampa. Amen. Wamevua mabangili, wamevua hereni, wanampa Yakobo miungu migeni iliyokuwa kwao. Endelea kusoma, mtumishi wa Mungu. Naye Yakobo akazificha chini ya mwalo ulioko Shekemu.
akazificha chini ya
Alipozificha, safari ikaendelea. Wakaianza safari. Biblia inasema hofu ya Mungu ikaizunguka miji yote walioiendea. Utukufu wa Bwana ukawazunguka. Kwa nini? Wameacha miungu yao. Haleluya, haleluya! Wamebadilisha mtembeo wao, wamebadilisha mwonekano wao, wamebadilisha mavazi yao. Walikuwa na mavazi ya kikahaba, wameachana nayo. Swali, je, leo kanisa asili ile ya miungu limeacha? Zamani utakuta leo, Bwana Yesu apewe sifa, mavazi ya kikahaba yao makanisani. Wamama wanavaa suruali, wamama wanavaa nusu uchi.